Ghalib hawezi kwenda uwanjani kwa pressure aliyokuwa nayo, anakaa pale na ukimuona vile anavyokaa, natamani siku moja Frank, hebu siku moja mchukueni video tuwaonyeshe hawa wanachama wajue huyu mtu anaumia kiasi gani. Hakai chini, mara kashuka kwenye kochi, mara kakaa hivi, mara kakaa hivi. Mke wake anamuuliza, baba vipi bana, achana na mambo ya mpira, atakuja kuua. Huyo ni mtu anawekeza fedha yake kwenye kuisupport team, anawekeza nguvu zake kwenye kuisupport team, ana mapenzi na timu. Hali hiyo ndio inamkuta. Sasa kuna mtu yeye kala zake miogo, sisi timu inatuuma zaidi, nyie viongozi nyie, sisi ndo tunaumia.
Nimesoma mimi vitabu vya namna ambavyo ligi au vilabu hivi vilianzishwa huko nyuma. Ukisoma kwa mfano kitabu cha Gaduguda, ukisoma kitabu kingine cha Young Africa, yote inakuonyesha kwamba hivi vilabu vilianzishwa na watu ambao wana uwezo wa chini, watu maskini. Sasa hivi vilabu hivi kwa mfano Young Africa inaongozwa na vijana wadogo ambao ndo wakati wao, of course I support them, ni wakati wao na wenyewe wameamua kuingiza new blood kwenye uongozi wao. Tumeona kina Ali Kamwe juzi ametangazwa mtu mwingine Abdul Aziz, tumeona Priva.
Ndio.
Mimi I support them, lakini wanapaswa kuendelea kujifundisha vitu kidogo kidogo, kujua historia za hivi vilabu, kujua namna ya kuzungumza na watu wa hivi vilabu, kwa sababu unajua uwanja wa Taifa pale, Bebama nazungumza naye kwa sababu ndo nakuona hivi moja kwa moja.
Ndio. Ehe.
Ukiangalia pale majukwani viti
Mhm.
vina bei tofauti, lakini viti vyenye bei ya chini ndivyo viti ambavyo vina watu wengi.
Ndio.
Juu kabisa kule mzunguko juu kabisa kule ndo wanakaa watu wa hali ya chini ambao wanaweza kulipa bei ndogo, sawa, na wale ndo wengi, lakini kwa mzunguko yote pale ndani.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Unajua mpira asili yake yenyewe ni mchezo wa watu wa
Wote tu.
wananielewa
Warika mbalimbali.
Haubagui yani.
ya sasa.
Mm.
Kulikuwa na sehemu moja ya rais wa Young Africa aliongea kitu, kusema kweli mimi nilikiandikia na nakisema hapa kwa nia nzuri tu.
Mhm.
Nadhani kwangu mimi, kwa maoni yangu, rais wa Young Africa alipotoka. Alipotoka alizungumza akawa anamwelezea mfadhili wa klabu Ghalib Said Mohamed jinsi Yanga inavyomsumbua hasa ikicheza akiwa nyumbani kwake, mpaka mke wake anamwambia bwana, haya mambo ya mpira siwachane nayo haya. Akawa anaelezea jinsi yani viongozi wao wanavyoumizwa na timu. Lakini kuna kauli alisema haikuwa nzuri. Kauli alikuja akasema kwamba halafu sasa anatokea mtu kashashiba miogo huko anasema bwana sisi Yanga inatuuma sana. Ile kauli kwangu mimi tena sema kashakula miogo, ile kauli kwangu mimi haikuwa sawa sawa, kwa sababu muktadha uliokuwa unazungumzwa pale ni wa rais, yani ni wa tajiri ambaye anahudumia timu jinsi inavyomsumbua, alafu anatokea mtu mwingine kashakula miogo huko. Maana yake huyu ni mtu dhalili, ni mtu wa hali ya chini, na hawa ndio wenye timu sasa.
Wahovyo.
Unanielewa? Hawa ndio wenye timu. Sawa? Ni sawa sawa. Alishawahi kutokea kiongozi mmoja wa Simba, sasa hivi ameondoka. Alishawahi kuzungumza kwenye haya mabishano mabishano, akasema mtu bwana, sisi tuhangaika na timu sio nini nini. Hasa utakuta mtu kachukua tekno yake 70,000 huko ana unanielewa?
Brand ya mtu, biashara ya mtu.
Eh,
Achana na hiyo.
Mm.
Lakini huyo mwenye hiyo simu ya 70,000 ndiye mwenye timu, ndiye ambaye utaenda utafanya media tour, unawaomba waende kiwanjani wakawe wengi kwenye mechi yako.
ndio mwenye timu. Mm.
Mm.
Unaelewa?
Leo hiyo na
Ndio.
Ndio hao unaowaomba walipe 2,000 yao kwa ajili ya hapo. Hao hao ndio huyo utakapowaambia aende kiwanjani na 10,000 yake, anapiga hesabu kiingilio shilingi ngapi pale? 7,000. Nitapenda mimi 7,000 haina neno. Atabakiwa na shilingi 3,000. Atasema bwana, nauli ya kwenda na kurudi labda inaweza kuwa 2,000. Hii 1,000 mimi nitakula miogo. Ili 7,000 nikaipe timu yangu. Umeelewa sijui?
Ndio miogo
No.
Ndio.
inapoingia.
Ndio miogo inapoingia. Anakula miogo anakuja kukupa 7,000. Sasa huyu sio mtu wa kumzungumza kwa dharau dharau.
Kumzungumza vibaya.
Ina watu wajifundishe public speaking.
Kweli.
Sawa? Kwa sababu huko kwenye taasisi kubwa, inawezekana we msomi, inawezekana we kijana damu inachemka, kwa kunahitajika kujua namna gani ya kuaddress kwenye public speaking.